Kwenye msiba wa mama yake na Lulu Diva tumekutana na msanii wa filamu pamoja na mfanyabiashara wa chakula, namzungumzia Esha Buheti. Yuko hapa naye tunapiga naye story moja mbili tatu kutupa kilichomgusa naye mpaka kutokea kwenye msiba. Esha, pole ni kwa msiba.
Poleni na nyie pia, ni wetu wote huu.
Asante. Nataka nijue taarifa ulizipata kwa mara ya kwanza ukiwa wapi na ilikuwaje kwa upande wako baada ya kusikia taarifa za msanii mwenzako Lulu Diva amefiwa na mama yake mzazi?
Actually, unajua jana ilikuwa ni birthday yangu. Sasa katika zile pirika pirika, mimi nikaingia Instagram usiku. Nilivyoingia nikaona Shilole ameposti. Yani nilishtuka pale pale, nikampigia simu Lulu. Baada ya kumpigia simu Lulu akapokea mtu mwingine. Nikamwambia hebu niambie tu hichi ninachokiona ni kweli. Akasema ni kweli. Nikamwambia basi sawa, haina neno. Lulu anaweza kuongea na simu? Akasema Lulu ana hali mbaya, hawezi kuongea na simu. Nikamwambia basi ninakuomba mnijulishe chochote ambacho kitaendelea, ratiba kamili. Lakini sasa baada ya hapo najua wao pia ni binadamu, afu msiba ukishatokea huwezi kukumbuka uliongea na nani. Kwa hiyo nikaingia tena kwa Wema Sepetu nikakuta ratiba kamili. So ikabidi nimalize shughuli zangu ndo nimewahi. Yeah.
Una nini cha kumwambia Lulu Diva, especially Esha Buheti pia ulishampoteza mamako mzazi miaka hii ya nyuma. Kwa kipindi hichi kigumu, Lulu Diva ungependa kumwambia nini?
Yani sipendi kuongelea hata kuhusu issue ya mama yangu, na ndio maana mara nyingi misiba hivi naiepuka kwa sababu huwa inanikumbusha vitu vingi sana, but anaopitia huyu mtoto saizi nayaelewa. Yani ni maisha mapya anaenda kuyaanza, kwa sababu mbali ya kuwa kwamba ni mgonjwa, lakini alikuwa kama rafiki, ni mtu ambaye alishakubali kwamba mama yangu yuko hivi, acha nikubaliane na hali halisi. Alimpokea, akamkubali na akamzoea. Kwa hiyo najua Lulu leo ataongea sawa, atajikaza, sisi tupo, lakini pale kila mtu atakapotawanyika, watu wakaenda majumbani, Lulu akabaki peke yake, basi anaanza maisha mapya. Ni maisha ambayo ni ya maumivu, ni maisha ambayo kila utakachofanyiwa utahisi unaonewa, ni maisha ambayo huwezi kuwa nayo sawa.
Kuna baadhi ya watu, Esha Buheti dadangu, wanawadharau mama zao, wapo hawajali. Ungependa kuambia nini katika haya yote yanayotokea duniani kwa sasa?
Hakuna kama mama, na wala hatuhitaji kufunzana kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi. Mama ni mama, ana nafasi yake. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kuishi anavyotaka. Mimi siwezi kukwambia wewe umpende mama yako wakati unajua kabisa una haki na inatakiwa umpende. Sijui umenielewa eh? Maanake hata nikiongea ni kazi bure. Kwa kila mtu aishi anavyoishi, lakini wakijua hakuna kama mama.